Oya, bado moja wapiga bucha hao.
Chukua mpira hapo. Wa defense. Chukua mpira wenu umepoteza, chukua mpira. Panda.
Hawa wengine wako wapi? Wanaloga ni?
Kwa jina ninaitwa Laurent Sikato, ni mshauri wa wanachuo katika Chuo cha Elimu ya Biashara kampasi ya Dodoma. Hivi leo ni siku ambayo tunafikia kilele cha mashindano ya madarasa ambapo chuo kimekuwa na utaratibu wa kuwa kila mwaka tunakuwa na mashindano ya michezo mbalimbali. Na hivi leo Ni siku ambayo tunafikia fainali ambayo ni kati ya Bachelor 1 pamoja na wanafunzi wa Bachelor 2. Na mashindano haya kimsingi yameandaliwa na Serikali ya Wanafunzi, lakini kama tunavyofahamu kwamba kwa kutambua umuhimu wa michezo, chuo huwa kinafadhili haya mashindano kwa namna mbalimbali, na kwa hiyo umoja au ushirika wa CBESO pamoja na management ndio ambayo yamewezesha mashindano haya kufika hapa yalipo. Lakini pia mashindano haya kama mnavyoona, kuna hizi bendera za Halotel. Tunao watu wa Halotel pamoja na watu wa kampuni ya Talatala ambao nao wamejitokeza ili kuweza kuboresha mashindano haya na hasa kwa upande wa zawadi. Kwa hiyo hiyo ndio ambacho kinaendelea hapa sasa hivi, kwamba leo ndio tunafika fainali, na hii ni muhimu kwa sababu tunafahamu kwamba wanafunzi wanapokuwepo hapa chuoni hawawezi wakakaa tu kusoma tangu asubuhi mpaka jioni, lakini tunaona kwamba ni muhimu wanafunzi hawa wakafanya shughuli nyingine nje ya darasa ambazo zinawajenga kimwili na kiakili, kwa sababu tunafahamu kwamba mtu akicheza michezo anakuwa na mwili imara, na mwili imara unasababisha au unapelekea mtu kuwa na afya. Lakini pia katika kujifunza, mtu hawezi kusoma muda wote, anatakiwa apate muda wa burudani na kupumzika, na hiyo ndio ambayo inaenda. Kwa hiyo katika haya mashindano tunachukulia kama ni mashindano pia ya kuboresha taaluma, kwa maana ya kwamba unaweka vijana katika hali ya afya, na kwa hiyo tunapata mafanikio kwa namna hiyo wanapokwenda kusoma.
Kama ulivyosema, michezo inaenda pamoja na taaluma. Una rai gani kwa wanafunzi ambao bado wapo nyuma katika swala la michezo?
Labda kwanza niseme kwamba michezo kama tunavyofahamu sasa hivi ni moja ya eneo kubwa ambalo limewapa vijana ajira tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Kwa wengi walioko hapa ni vijana, na kwa kupitia hapa wanaweza wakaonyesha vipaji vyao, na yumkini tunaweza tukawakuta wengine wanafanya hata baada ya kutoka hapa wakaenda kufanya michezo sehemu nyingine. Kwa hiyo tunaomba vijana hawa ambao wako hapa wafike kuonyesha vipaji vyao kama sehemu ya kuonyesha njia ambao wanaweza pia wakaajiriwa na wakapata mafanikio. Chuo kinaendelea kuboresha kama mnavyoona, viwanja vyetu vipo, tuna vifaa vya michezo na pia ratiba yetu ambayo inawapa wanafunzi kushiriki mashindano au michezo kila siku pasipo kuingilia ile ratiba ya kitaaluma. Kwa hiyo tuseme kwamba wanafunzi ambao bado hawajaona mwamko wafike viwanjani na waende washiriki kama wenzao wanavyoshiriki, kwani hamna cha kuogopa. Zaidi ya yote, wengi ambao hawashiriki ndio ambao wanajikuta hawafanyi vizuri madarasa.
Tunashukuru sana. Pia umeongelea swala, umetuambia leo ni fainali. Labda tungependa kujua katika hii fainali ni mshindi wa kwanza atapata kitu gani, mshindi wa pili atapata kitu gani? Kama ulivyosema leo ni fainali, watu wanataka kujua kwamba washindi watapata zawadi gani.
Kama nilivyosema, sasa hivi kama unavyokaona upande mwingine pale tunaye ng'ombe yupo kabisa, mshindi wa kwanza atajinyakulia ng'ombe. Kuna mbuzi, kuna mbuzi wanne hapo wako hapo na vitu mbalimbali. Pia kuna medali, kwa hiyo ni zawadi ambazo kwa mwaka huu zimeboreshwa sana. Kwa hiyo nina hakika kwamba kwa yule atakayepata ng'ombe nadhani ataenjoy na kufurahia sana ushindi hapo kesho, na watajipatia kitoweo vizuri sana. Kwa hiyo tumeboresha sana, na nadhani utaona wakati tunazigawa hizo zawadi zimesheheni na kushiba.
Tunashukuru sana kwa ushirikiano wako na tunasema asante sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Naitwa Joseph Itala Wangoi, Rais wa Serikali ya Wanafunzi kampasi ya Dodoma, Chuo cha Elimu ya Biashara. Leo tumefikia tamati ya mashindano yetu ya madarasa kwa maana ya Inter Classes League ambayo imekwenda kwa CBESO Annual League, ambapo tumekuwa na wadhamini wakiwa ni Talatala pamoja na Halotel. Na tumefanya hivi mwaka huu kipekee kabisa kuandaa zawadi nono kwa kushirikiana na wadhamini ambao wamejitokeza kutunga mkono, na hivyo tunapenda kuwapongeza Bachelor 2 ambao wameibuka kidedea kwa mikwaju ya penalty. Pongezi sana kwao na tunashukuru sana, na sasa ni wakati wa kwenda kuenjoy kupata zawadi zao. Asante sana.
Biashara kinachoongoza Tanzania. Chuo bora cha biashara kinachoongoza Tanzania, 65 kilianzishwa akishawahi kudorora masoko, usimamizi wa biashara, ugavi na uhasibu, usimamizi wa
Joanita Samson, naomba tuongeze spidi kidogo. Netiboli. Baada ya Joanita Samson atafuatia Yusra Abdul, atafuatia Christina Warioba, Rosi Mboe, Rebecca Mwaiseje, Agnes Peter, Catherine Laban. Timu ya basket ya volleyball mwe mnasogea hapa. Timu ya volleyball nawaomba hapa. Volleyball, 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 volleyball mapema. Team timu ya miguu wakiongozwa na kocha wao mtu imara, karibuni mpate medali. Haya, kapteni anapanda kukabidhiwa kombe lao kwa waheshimiwa wageni rasmi.
Napenda kuwashukuru wanachuo wote wa CBE Dodoma kwa jinsi ambavyo mmeshiriki mashindano haya tangu mwanzo mpaka sasa kwa amani na utulivu. Hongereni sana. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi wa serikali ya wanachuo kwa namna ambavyo wameendesha shughuli hii kiupekee na kiutofauti na miaka mingine iliyopita. Hongereni sana. Nisiwe msemaji sana, lakini nichukue fursa hii kuwashukuru wenzangu hapa jukwani, watu wa kutoka Talatala pamoja na Halotel kwa jinsi ambavyo wameweza kulipamba na kuifanikisha shughuli hii. Tunashukuru sana kwa niaba ya management, na nadhani hata uongozi wa chuo utakapo habari hii.